Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea mada nzuri sana na ni muhimu sana mada hii. Leo tunakwenda kuangalia mambo manne, mambo manne yafahamu, mambo manne yanayompunguzia mtu baraka katika riziki zake. Narudia tena, yajue mambo manne yanayompunguzia mtu baraka katika riziki zake. Mambo takriban manne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, walau anna ahla alqura amanu wattaqahu lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi. Mwenyezi Mungu anasema lau watu wa miji kama wangemwamini Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mungu angefungua baraka zake za mbinguni na baraka zake za ardhini. Akatoa mfano mwingine akasema, wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu alipiga mfano wa kijiji kimoja au mji mmoja, kanat amina, mji ambao ulikuwa na amani, mutmainna, na utulivu, yaatiha rizquha, Allah ikawa anawapelekea anawapa riziki yao kutoka kila pembe ya mji huo, wakilima ikiwa wanapata, wakilima ngano. Lakini wakazi wa mji huo fakafarat bi'anhumillah, wakazikufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawavisha watu wale vazi la njaa. Kwa nini? Kwa kukufuru neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya mambo ukiangalia kwa jicho la kawaida utayaona kama ni ya kawaida sana, lakini wallahi alazim yanapunguza baraka katika riziki zako. Yani kusema kupunguza baraka katika riziki, nielewe kitu kimoja. Ukiambia bwana jambo hili ukilifanya linapunguza baraka katika riziki, basi mtu anaweza akapata pesa sana, shekhe, akapata pesa sana, lakini wallahi alazim ile pesa anachofanyia hakijulikani. Yani mtu ana pesa, lakini ukimwona mazingira yake wala huwezi jua kama huyu mtu ana pesa. Unapata milioni 2 sasa hivi hapa, baadaye unakaa unajiuliza kwamba hii pesa nilikuwa na milioni 2 imekwisha, yani hata ulichokinunua kile hakijulikani. Baraka za Mwenyezi Mungu katika pesa yako imeondoka. Ndio maana wazee wetu zamani walikuwa nalima kidogo tu, lakini walikuwa wanavuna sana, kwa sababu walikuwa na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo baraka katika riziki zetu haipo, kwa sababu kuna makosa mengi tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu naye anakwenda kuondosha baraka zake zile. Sasa leo walillahi alhamdu, tunakwenda kuangalia mambo manne, mambo takriban manne ambayo haya yanapunguza baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena jihadhari nayo sana haya manne, japo yenyewe ni mazito na ni magumu, lakini tujitahidi sana kuyaacha ili baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zizidi katika mali zetu. Inshallah, chukua peni, chukua karatasi sasa nianze kukutajia haya mambo takriban manne, uweze kuyaandika, uweze kuwa nayo. Insha Allah, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kheri, ukawa miongoni mwa watu ambao wenye kujitenga na mambo hayo manne. Jambo la kwanza katika hayo manne, azina. Zinaa. Zinaa kwanza inapunguza baraka, lakini jambo la pili inapunguza umri, lakini jambo la tatu lina athari kubwa sana kwa mwanadamu. Ina athari kubwa sana kwa mwanadamu. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, kwa hakika hii zinaa ni uchafu wa asaa sabili, na njia iliyokuwa mbaya kabisa. Haya maneno ya Allah ya Sheikh. Mtazame Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umari, kazungumza maneno mazito sana kuhusiana na jambo hili. Hebu lishike hili alafu likamate, nenda kalifanyie kazi. Anasema ya maashara almuhajirin, Mtume alikuwa anawaambia Kikundi cha muhajirin. Ya maashara almuhajirin, enyi muhajirin, enyi kongamano la muhajirin. Khamsun khisali, mambo matano haya. Idha btulimtum bihinna, haya matano kama mkijaribiwa kwayo. Mtume akaomba dua akasema, a'udhu billahi an tudrikuhunna, mimi namuomba Mwenyezi Mungu haya matano msije mkayadiriki. Sikiza la kwanza. La kwanza aliwaambia, lam tabha fahishatan fi qaumin qattu, hayatoenea hayatofanywa waziwazi machafu ya zinaa, hata yulinu biha, ikafikia hatua mpaka ikawa inatangazwa sasa. Basi akasema illa fashafihimul awja, basi Mwenyezi Mungu atawateremshieni, Mwenyezi Mungu atawapeni maradhi, allati, maradhi ambayo lam takun fi aslafihim, maradhi ambayo nyimati zilizotangulia hawajapatapo kuugua maradhi kama hayo. Leo kila mmoja shahidi Sheikh, jinsi zinaa imekithiri Sheikh. Leo imefikia tu mpaka baadhi ya mama zetu, dada zetu wanaendesha maisha yao kwa kuuza miili yao Sheikh. Zinaa ni jambo la kwanza linapunguza baraka katika riziki zako, ni zinaa. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, anasema iyakum wa zina, jihadharini na zinaa, fa innahu arbaati khisali, kwani yenyewe hiyo ina mambo manne. Ya kwanza yudhhabu albahau, ya kwanza kabisa minalwaji, ya kwanza inaondoa aibu, inaondoa haya katika uso. Zinaa inaondoa aibu, inaondoa haya katika uso. Wayaqta'u rizqu, lakini jambo la pili, zinaa inapunguza riziki. Wayusqitu rahmani, na vile vile inaleta ghadhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unachokoza zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika hadithi nyingine Mtume anasema azina yurithul faqr, zinaa inarithisha umaskini. Kwa jambo la kwanza katika yale manne yanayopunguza baraka, yanaondoa baraka katika riziki, azina. Jambo la kwanza ni zinaa. Ndugu yangu katika imani, likamate lishike hilo. Jambo la pili, naksu almikyala wal mizan, kufanya ghishi katika vipimo, mizani, vibaba, mapishi katika kuwapimia watu bidhaa. Watu wakawa wanafanya uongo katika kupima kwao. Mfano, wafanya biashara, mtu mzani anaugonga ule, unapima wewe kilo moja ukadhani kilo moja, kumbe nusu na robo. Unadhani wewe ni kilo mbili, kumbe kilo mbili haitimii. Wanagonga mizani yao, wanapiga kama ni vibaba vile. Ikifikia hatua hii, wallahi lazim ni mtihani sana. Katika hadithi hiyo hiyo ya Abdullah ibn Umar, Mtume Muhammad anasema walan yanqusu almikyala wal mizana, ikifikia hatua watu wakapunjana katika mizani, katika vipimo mbalimbali, watu wakafanya ghishi, illa alqatara minas samaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazuia mvua kutoka mbinguni. Akasema walaula albaihim, na hapa duniani laiti kama sio wanyama, lam yamtiru, lisingenyesha hata tone moja la mvua, hata tone moja la mvua lisingenyesha. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni watu kufanya uongo katika mizani, kama ni vibaba, kama ni vipimo, watu wakanafanya uongo. Unapimiwa wewe kilo 5, kumbe kilo 5 hajafikia. Wako baadhi ya biashara, wafanya biashara anaenda kuchukua viazi Mbeya, vile viazi katikati panawekwa vitu vile vya ovyo ovyo, chini viazi kamili, juu viazi kamili, kuna vitu vinawekwa ambavyo ni vya uongo, vile vipimo inakuwa havifiki. Basi mkifanya uongo katika vipimo vyenu, hii anaifanya hivi, basi mtu huyu anapungukiwa na anaondoshewa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la pili katika yale manne ambayo yanamwondolea mtu baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, mani'u zaka, ni mtu kujizuia kutoa zaka. Uwezo wanao, mali anayo, lakini akawa anajizuia hatoi zaka. Ni mtihani mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote anayetoa Mungu anamzidishia. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasaniyasiru lil usra. Mtizame Mtume Muhammad. Mtizame Mtume Muhammad anasema kwanza katika hii walam yankusul mikyala wal mizan, Walam yanqusul mikyala, kwa wale ambao wanaipunjana katika vipimo vya mizani ama vipimo vya vibaba. Kuna maneno hapa kabla sijafika katika zaka, kuna maneno hapa ya Mtume Muhammad. Mtume anasema walam yanqusul mikyala wal mizan, ikifikia hatua watu wakapunjana katika mizani, katika vipimo vya kawaida, katika nini, illa ukhidhu bisinin, basi Mwenyezi Mungu atawapeni dhiki ya maisha, atawapeni dhiki ya maisha, wa shiddatil maunati, na atawapeni shida ya matumizi. Kwanza Mungu atawapeni shida ya maisha, alafu atakupa shida ya matumizi. Jambo la tatu, wajauru sultana, na Allah atawajalieni kupata kiongozi au mtawala aliyekuwa jeuri. Ikifikia hatua watu wakayafanya haya, kufanya ghishi katika vipimo, katika vibaba, katika nini, basi Mungu atawapeni dhiki ya maisha, atawapeni maisha ugumu wa matumizi. Na la tatu, kupata kiongozi aliyekuwa jeuri. Hili ni jambo la tatu. La nne tumesema ni mtu kujizuia kutoa zaka, ndio akasema walam yamna'u zakata amwaluhum, ikifikia hatua watu wakajizuilia kutoa zaka mali zao, illa alqatara minas samaa, basi Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mbinguni. Walaula albaihim, na hapa duniani laiti kama si wanyama, lam yamtiru, lisingenyesha hata tone moja la mvua. Hili ni jambo la tatu. Katika jambo la nne katika yale mambo matano yanayomuondoshia mtu baraka mbele ya Mwenyezi Mungu, baraka katika swala zima la riziki. Jambo la tano na la mwisho, alyamini alkadhib. Alyamin alkadhib ni mtu kuleta kiapo cha uongo, kufanya viapo vya uongo. Na wallahi lazim, ili jambo la kuleta viapo vya uongo hili kwa sasa hivi limekuwa ni adati min adati linsania, limekuwa jambo la kawaida sana kwa wanadamu. Yaani mtu kumwapia Mungu wallahi wallahi katika uongo ni jambo la kawaida sana. Tazama maneno ya Mtume Muhammad, anasema thalathatun la yukallimuhumullahu wala yawmal qiyama wala yanzuru ilaihim wala yuzakihim wala hum adhabun alim. Anasema watu watatu hawa, thalathatun, watu watatu hawa, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu hatowatizama siku ya Kiyama, wala hatowasemesha siku ya Kiyama, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatazama, wala yuzakihim, na wala hatowatakasa, wala hum adhabun alim, na wao wana adhabu kali sana. Wa kwanza almusbiru, ni yule mwenye kurefusha guo lake. Wa pili walmannanu, na yule mwenye kupita hali ya kuwa anafanya umbea, akachukua neno hili kapeleka huku, kachukua hili kapeleka huku. Na wa mwisho ni yule ambaye anayeapa kwenye kiapo cha uongo. Hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu hatowatazama, hatowatakasa wala hatowasemesha. Miongoni mwao ni mtu ambaye anatumia viapo vya uongo. Kutumia kiapo cha uongo ni miongoni katika yale mambo manne yanayopunguza baraka wa mja, yanapunguza baraka kwa mja. Inshallah, yashika ya mambo ya kamati yafanye kazi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutoe katika hali kama hiyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.